Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV popote pale ambapo ulipo, uhali gani? Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya kabisa, na kama una changamoto yote basi Allah akufanyie tahfifu uweze kuwa sawa. Jina langu naitwa Ali Mfaume, nikukaribishe katika kipindi chetu cha Hashtag, kipindi ambacho tunakuja kukujuza yale yote ambayo yameweza kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunajua kwamba wapo ambao huwa hawana uwezo wa kuweza kuaccess smartphone na kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wana smartphone lakini hawana bando, ndio maana basi hashtag ikawepo kuhakikisha unapata kuyafahamu yale yote ambayo yameweza kujiri katika mitandao ya kijamii. Nahodha wako nimekujuza ni mimi Ali Mfaume, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Naitwa Abdul Qawiyu Binego. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, unaweza kuungana nasi kwa kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwenye upande wa meseji na Facebook kule tunapatikana pia live muda huu.
Na kama ambavyo nimekujuza mubashara kabisa, unaweza ukatupata Facebook hivi sasa ukatutazama kule, lakini ukapata nafasi ya kuweza kuandika komenti yako. Lakini wewe pia mtazamaji uliyeko nyumbani utapata fursa ya kuweza kutupigia simu mubashara kabisa hapa hapa. Nambari za simu utapata kuziona kwenye runinga yako muda si punde. Na moja kwa moja twende tukaangalie yale ambayo yameweza kumake headlines katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama yameweza kuwa gumzo huko katika mitandao ya kijamii. Na kubwa kabisa tukianzia hapa nchini Tanzania, ni rais wetu.
Ndio.
Rais huyu Mama Samia Suluhu Hassan. Na tukio hili lilitokea siku ya Jumapili baada ya kukabidhiwa hesabu zile kutoka kwa CAG, mkaguzi mkuu wa serikali, na kuweza kugundulika kwamba kuna hasara za takribani bilioni 60 ambazo zimeweza kutokea.
Ni mkaguzi mkuu wa serikali.
Imekuwa ni taarifa ambayo imepata kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na watu mbalimbali wamepata kuizungumzia taarifa hiyo kutokana na maoni yao wenyewe wanavyoona. Wengi wameweza kuandika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo basi tukaona ni vizuri zaidi tukapita na baadhi ya comment za watu katika mitandao ya kijamii, tuone ni kwa namna gani wenyewe ambavyo walikuwa wameweza kuipokea taarifa hii.
Huyu wa kwanza anaitwa HB_dunia, yeye anasema mbona inaeleweka hii jamani, 2020 haukuwa mwaka mzuri kwenye biashara ya ndege. Angalieni hata Kenya wametangaza shingapi?
Anafananisha Tanzania na nchi ya Kenya pia anasema kwamba haukuwa mwaka mzuri wa kibiashara. Huyu ni maoni yake huyo HB Dunia. Lakini comment ya pili imetoka kwake Erutana Blue ambaye yeye anasema aliyenunua angekuwepo leo, wallahi hiyo hasara wangeikokotoa kwenye hesabu za Kirumi kama sio algebra.
Hapa akimaanisha aliyekuwa rais hayati Magufuli.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwamba pengine hasara hiyo tusingepata kuisikia kwamba imetokea kiasi hicho ambavyo imepata kutokea hivi sasa.
Kwa hiyo nataka kuniambia hasara hii imetokea ndani ya wiki mbili tangu kutangazwa kwa kifo chake.
Hapana, hii hasara ni ya mwaka 2019 2020.
2020, maana ni hasara ya muda mwaka mzima maana yake. Na Mkarimu_electronic yeye anasema Kenya Airways imeingia hasara bilioni karibia 30 ndani ya mwaka mmoja kutokana na corona. So issue ya hasara kwenye makampuni ya ndege kwa kipindi hiki ni ya kawaida sana.
Sawa, Juma 255 katika mtandao wa Instagram yeye ameandika kwamba kabla hujasema corona imechangia hasara hizo, rudia kusoma hapo juu, ni miaka 5 nyuma. Sasa sio mwaka mmoja.
Oh, ni miaka 5. So,
Ni Hizi hesabu zimetolewa 2019 2020, lakini hasara ambayo inaonekana imetengenezwa bilioni 60 ni hasara ya miaka 5 nyuma.
2020 ndio.
Kwa hiyo ni hasara kubwa kidogo toka ambapo ndege zimeweza kununuliwa na mpaka hivi sasa zimeweza kusababisha hasara hiyo ya bilioni 60.
Sawa sawa.
Na hii ndio maana basi imepelekea watu wengi sana kuweza kuandika vitu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii.
Hakika huyu Rajabu Saidi underscore Ali yeye anasema mkaguzi na bahati aliyenunua hayupo, pangechimbika, nasema pangechimbika. Kamalizia hivyo huyu Rajabu Saidi.
Sawa, hayo ni maoni ya watu mbalimbali kutoka katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia uwe mtazamaji ulioko nyumbani unayo fursa ya kuweza kutupigia simu mubashara kabisa hapa hapa. Wewe pia ukaweza ukatoa maoni yako ama ukatoa komenti yako, ukapata kusikika pia na Watanzania wote walioko majumbani hivi sasa wakapata kukutazama. Tukiendelea kupita na comment za watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, huyu hapa ni Mtumbi JR ambaye yeye anaandika, hapa inabidi watu waelewe vizuri, shirika linaweza kuoperate kwa hasara ila likasaidia kustimulate uchumi wa nchi kupitia sekta zingine, mfano kama utalii.
Hakika.
Nadhani ameongea kitu ambacho kiko sensi sana. Ukiachana na hasara ambayo inasababishwa na shirika la ndege peke yake katika namna ya kujiendesha, lakini pia linaweza likasababisha faida kwa kuweza kuleta watalii na vitu vingine kama hivyo pia.
Naam, huyu mwingine anajiita Vumbi la Kongo Mbeya. Yeye anasema da, kwa mwaka mmoja hasara bilioni 60 na kwa miaka 5 pia limekuwa likitengeneza hasara. Tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini.
Sawa, ni maoni mbalimbali hayo ambayo watu huwa wana fursa ya kuweza kuandika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini TZ Updates yeye anasema hasara katika biashara na uwekezaji zipo siku zote, usitegemee faida kila siku. Biashara ya namna hiyo ya kupata faida kila siku haipo na haiwezekani kutokea. Kama ipo, nipeni hiyo biashara niwekeze na mimi. Yeye kasema hivyo.
Hakika. Huyu Jitu la Mtumba TZ anasema natamani kucomment ila nikikumbuka ugali ni mtamu nguvu zinaniishia.
Kwa nini asicomment bana?
Sasa sijui anaogopa anaweza akapotezwa.
Kila mtu anayo fursa ya kuweza kucomment. Hivyo basi mtazamaji, wewe usiwe kama jitu la mtumba, kwa sababu wewe unayo fursa adhimu kabisa ya kuweza kutupigia simu mubashara. Wewe pia ukaweza ukatoa comment yako ama ukatoa mtazamo wako kulingana na hiki ambacho kimetokea. Nimekwambia tu yako mengi sana ambayo yameweza kujiri katika mitandao ya kijamii, lakini yale ambayo yameweza kushika vichwa vya Watanzania wengi ama kuonekana sana katika mitandao ya kijamii ndiyo haya ambayo hashtag leo hii tunakuletea. Na kubwa la kwanza lilikuwa ni hilo ambapo tumeweza kuona Mama Samia ameanza kazi rasmi, na kufuatia tukio hilo hilo baada ya kupatikana hizo hasara akaweza kumsimamisha mtu kazi. Mkurugenzi wa bandari akasimamishwa kazi rasmi.
Hapo kwa wakati ule nakumbuka alikuwa aseme kumsimamisha, anasema tumetumbua jipu.
Enzi za hayati Dr. John Pombe Magufuli tulikuwa tunasema tumetumbua, lakini mama ameanza naye kazi rasmi.
Enzi hayati Magufuli. Naam. Mama ni
Nadhani hii inawapa nguvu sana wanawake, lakini pia wale watu ambao walikuwa hawana imani na Mama Samia hivi sasa akili imeanza kukaa kumkichwa. Ukifuatia tukio pia ambalo limefanyika hivi leo, tutakuja kuliona pia na lenyewe limepata nafasi ya kuweza kuongelewa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tutakuja kuangalia pia uteuzi wake ambaye ameufanya kwa makamu wake wa rais. Umeweza kuzungumziwa sana, na hivi sasa unapozungumzia kitu ambacho kinaongoza kwenye mitandao ya kijamii basi ni hilo swala la makamu wa rais wa Tanzania.
Na wengi hawakumtegemea.
Na wengi wa kutegemea. Mama amefanya surprise bana. Wengi wanasema sasa mama anapita katika hatua zile zile ambazo alikuwa anapita mzee.
Amesema amepata kufundishwa kufanya kazi na hayati, kwa hiyo ni mwalimu wake. Kwa hiyo unajua mwalimu akikufundisha kitu fulani basi lazima upite kama mwalimu wako alivyokufundisha.
Sawa bwana. Waswahili wanasema kwamba mziki ni ule ule ila kabadilika tu DJ. Tuendelee kupita na yale ambayo yameweza kujili katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivi sasa tunakwenda kuangalia story ya pili. Story ambayo kwa takribani wiki mbili ilikuwa ina trend, zimetengenezwa sana emoji katika mitandao ya kijamii zikimuonesha mkalimani. Wengi walikuwa wanamzungumza mkalimani, mara akaonyeshwa shule ambayo alikuwa amesoma mkalimani.
Mkalimani.
Mara namna ambavyo mkalimani anaonekana. Zilipata sana kutrend emoji mbalimbali na memes tunaita hivyo. Memes za mkalimani zimetembea sana kwa takriban wiki mbili, kuanzia wiki ambayo tulikuwa tuko kwenye maombolezo ya kumwaga hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia hata wiki hii. Sasa mkalimani amejitokeza na kufanyiwa mahojiano na chombo kimoja hivi cha habari na kupelekea sasa azidi kutrend zaidi. Mkalimani bana, imethibitika ana degree ya ukalimani.
Mani huyo.
Amesomea na amedumu katika fani yake ya ukalimani kwa takribani miaka zaidi ya 20.
Umri wa binadamu kabisa huyo. Yupo kazini.
Umri wa binadamu kabisa huo. Saizi tayari ni mtu mzima, na kama ni binti
Miaka 20 sasa hivi yuko chuo.
tayari ni mama wa nyumbani pengine, au yupo chuo kama ambavyo ulivyosema.
Mama ndio.
Sasa mkalimani bana, jina lake halisi mkalimani anaitwa Matungwa Mutatina, ambaye huyu alizua gumzo kama ambavyo nimesema baada ya kutoa tafsiri ilionekana kuwa na kasoro wakati wa shughuli za kumwaga hayati Dr. John Pombe Magufuli uwanja wa Jamhuri Dodoma. Amesema kiwango chake cha elimu ya ukalimani ni degree na yupo kwenye taaluma hiyo kwa zaidi ya miaka na 20. Baada ya kusikia hivyo, watu sasa wakaanza kuzungumza, kwa sababu watu walikuwa wamemtengenezea memes za ajabu, wakimtania, wakihoji elimu yake, wakihoji taaluma yake. Sasa mkalimani kajitokeza, anakwambia nina degree.
Hapo wahariri wenyewe wanakuambia mkalimani atokea hadharani.
Mkalimani atokea hadharani.
Na.
Na kitu kingine, Binego, mkalimani ni wa nyumbani kwenu bana.
Ah, ni Muhaya kumbe, wa nyumbani huyo.
Sasa baada ya kuweza kujitokeza na kufanyia mahojiano na chombo fulani hivi cha habari, akaweza kutrend tena kwa mara nyingine katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hivi sasa tukaangalie, tupite na baadhi ya comment za watu katika mitandao ya kijamii wakiweza kuzungumza
Na huyu Senior 27 DJ anasema so anataka kutuaminisha ukiwa na degree huwa ukosei ama mkalimani na kuona bado upo na hangover ya translation. Yaani siku ukitoka katika hiyo hangover ndio utajua kubaini kama ulitujulisha matope.
kwamba ukiwa na degree haukosei.
Ukosei bana.
Sawa, comment nyingine inatoka kwake Akili Kubwa katika mtandao wa Instagram. Yeye ameandika kwamba aache basi sifa za kihaya. Yeye ameandika hivyo. Ni maoni hayo ya watu mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii.
Kamaliza. Honorable_Neema G yeye anasema anajua kutafsiri sana tu, ila siku ila itafsiri tofauti. Alifanya makusudi, sio kwamba hajui kutafsiri. Alifanya makusudi, hakutaka kumfedhehesha marehemu.
Yaliongelewa mengi sana baada ya kutoa ile tafsiri ambayo aliitoa. Wengine katika mitandao ya kijamii huko hapo mwanzo walisema pengine ni kufuata protocol, wengine wakasema hapana bana, amekosea.
Yeah.
Wengi walipata kuzungumza mambo tofauti tofauti kulingana na kile ambacho kilitokea kwa mkalimani, lakini yeye mwenyewe katika mahojiano yake ambayo aliyafanya ameweka wazi kabisa kwamba hakusikia vizuri, hakuwa amemsikia vizuri rais wa South Africa wakati akitoa hotuba yake. Kulikuwa kuna matatizo ya kimitambo kidogo ya kiufundi yaliyofanya asipate kumsikia vizuri. Sasa katika namna ya kujiongeza ikatokea kwamba akatoa ile tafsiri ambayo alikuwa ameitoa.
Oh. Sasa hiyo inaruhusiwa kisheria hiyo. Mfano hujasikia neno.
Kwa mujibu mimi nilipata nafasi ya kumsikiliza mkalimani wakati anaelezea. Unajua ile ni taaluma kama ambazo taaluma zingine wanasomea zile taaluma.
Taaluma zingine.
Kwa hiyo wakati mwingine ikitokea hali kama ile, ili kuweza kwenda sawa, kuna kitu akakizungumza pale kinaitwa
Lugha ya kigeni. Unajua Muhaya tena ikabidi aongee Kihaya pale.
akaongea lugha moja ya kitaalam zaidi, akikwambia kwamba inapotokea hali kama hiyo, basi kuna namna ya kuweza kukava hiyo situation ili uendelee kukalimani.
No.
Basi na ndicho ambacho yeye aliweza kukifanya. Na huyo ni mkalimani bana, ametrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mtazamaji utaungana na mimi na kukubaliana kwamba ama kwa hakika wiki ile iliyopita na wiki hii ya mwanzoni mwanzoni hapa, kila ulipokuwa ukipita unaambiwa ni mkalimani. Saa hizi tayari watu washatengeneza sticker pia za mkalimani.
Mkalimani. Mpaka mwingine akanasema, sijui niache utangazaji niwe mkalimani. Hapa hapo yuko Africa TV alisema hivyo.
Sawa bana, mtazamaji wewe pia unayo fursa ya kuweza kutupigia simu mubashara kabisa. Nambari za simu ni hizo ambazo zinapita kwenye runinga yako hivi sasa. Na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na mkalimani wetu huyu.
Na tuendelee kupita na komenti zingine. Huyu Martin Mkiu yeye anasema mbona hawampongezi sehemu alizotafsiri sahihi? Na mkalimani alianza kutafsiri kuanzia asubuhi, kwa mujibu alivyokuwa anasema yeye, alianza kutafsiri asubuhi mpaka majira yale ya saa 8 mchana ndo tukio kama hilo lilikuja kujitokeza alipokuwa amepanda rais wa South Africa Cyril Ramaphosa, ambapo alikuja kutafsiri fyongo wenyewe anasema vijana mtaani, lakini anaposema alitoa boko, lakini sio kama alikusudia kutoa boko, ila alikuwa hajasikia, kwa hiyo ikabidi afanye vile, achukue neno la mbele ajumlishe na la nyuma apate jibu ili apite nalo mule mule.
Toa boko. Pia nadhani tuwe na taratibu za kuweza kuwapongeza watu wanapofanya vizuri.
Wanafanya vizuri, sio tunakosoa tu kila siku wa Tanzania.
Watanzania wengi tuna kawaida ya kusubiri, unasubiri mtu kakosea wapi. Yani yale mazuri ambayo anayofanya na kuwa hayaonekani.
Hakika.
Unasubiri pale anapokosea hapo hapo, basi mnaweza kumhukumu kwa kile alichokosea.
Naam, huyo Rusto_Stanislas anasema kwa hiyo degree ndo ina tafsiri.
Nadhani maana halisi ya kutaja kiwango chake cha elimu ni kwa wale ambao walikuwa wana mashaka na pengine na taaluma yake.
Cha elimu ndio.
Kwa hiyo ilibidi aweke wazi kwamba ana degree ya ukalimani.
Kwa hiyo raia tayari walikuwa washaanza kumbeza kwamba hajafika pengine hata jamani.
Memes zilikuwa nyingi huko, anakwambia mwenyewe hajawahi kujisikia vile ambavyo alivyojisikia baada ya tukio lile katika maisha yake, kwa sababu alikuwa kila anapopita kwenye mitandao ya kijamii ni yeye tu, yaani ni mkalimani, ni mkalimani, chochote ambacho anachokifanya ni mkalimani. Lakini hivi sasa nadhani atakuwa kidogo ana ahueni, amepata kupumzika kidogo, maana sasa unajua haya mambo pia huwa yana wakati wake. Jambo linaweza likatrendi sana na baada ya muda likapata kufutika akilini kwa watu.
Afu linatoweka. Sasa sijui na mimi niwe mkalimani pia, maana hapa Africa TV mkalimani yuko mmoja tu, Muhammad Mdosi.
Unataka ukalimani Kihaya
Kwa anapokosa Kihaya.
au unataka ukalimani lugha gani?
Kwa sababu nakaa sana mkalimani Mdose, kwa hiyo ananifundishaga Kifaransa.
Anaongea Kifaransa pia.
Anaongea Kifaransa Mdose.
Anaongea lugha ngapi?
Yule mkalimani anaongea lugha tatu za kimataifa pasi na hizi lugha za kiloko hapa kama 7 hivi. Kwa hiyo ni jumla lugha 10 mkalimani wetu.
Itabidi tufanye namna ya kumkutanisha na mkalimani ili tuweze kuangalia kama viwango vyake vinakidhi na kuweza kumpa nafasi ya kuweza kukalimani. Haya.
Anaweza kupata pia tenda kama alopata mkalimani pale Dodoma.
Anaweza kapata pia tenda Akapelekwa naye pia akakalimani maswala rasmi kidogo.
Ya kirahisi kama wale.
Sawa, Twaha Khadija yeye anasema hatukatai, ila mkumbuke kuna degree za urithi tofauti na za darasani.
Magari_trader yeye anasema maisha sasa hivi magumu sana, unaweza ukakutana na mtu akakwambia bismillah badala ya salamu alaikum. Yaani jinsi maisha yalivyomvuruga. Baada ya kukwambia Sheikh Mfaume asalamu alaikum, anakuambia Sheikh bismillah. Unajua ile maisha da.
Wenyewe wanasema kwamba mambo ni mengi, wakati ni mdogo. Mambo ni mengi, muda mdogo.
Mambo ni mengi.
Sasa pengine hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ama baadhi ya comment kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikiweza kuonesha ni kwa namna gani wameguswa basi na hili la mkalimani ambalo lilipata kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huyu mwingine ni _Kaia, yeye anasema kwa hiyo alikuwa na maana gani? Atujuze tumuelewe.
Naisa ashaliweka wazi mwenyewe.
Ameliweka wazi. Ameliweka wazi vizuri kabisa.
Zakaria Faustini anasema naomba kufahamu hiyo degree ya chuo gani?
Mkalimani hapa hakusema bana.
Kusema inapatikana wapi degree ya ukalimani?
Lakini kwa nani yangu ndogo mimi niloifanya, uchunguzi wangu, utafiti mdogo niliofanya,
Tafiti ndio.
ile kozi ya ukalimani na tafsiri inatolewa UDOM.
UDOM.
Sijajua chuo kingine ni kipi, lakini UDOM nadhani wanatoa ile. Kwa nadhani atakuwa alipita pale.
Ndo alipita pale.
Lakini pia mkalimani alisema yeye amesoma KLF, Kiswahili language pamoja na Kifaransa akiwa katika level ya advance.
QF.
Amesoma shule moja inaitwa Mirambo iko Tabora.
Na jana nipata kumuona waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo ameongeza kombi zingine 5 katika elimu ya advance. Nimeona kuna kozi nyingine mpya yenyewe pia imekuwa gumzo, KFC.
KFC miongoni mwa KFC bana, sio wale kuku ambao wanapatikana pale.
Hakika ndio.
KFC ni Kiswahili, Kifaransa, French and Chinese.
Chinese.
Ni kozi mpya ambazo zimeweza kuongezwa katika mtaala kwa wanafunzi ambao wanakwenda advance hivi sasa.
KFC. Abita tu tukapate KFC.
Tukapate KFC, KFC kwa maana ya kusoma, KFC kwa maana ya
Tuendelee. Huyu akili kubwa anasema ache basi sifa za Kihaya.
Sawa. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni kutoka katika mitandao ya kijamii, watu wamepata kuandika hivyo kuhusiana na story hiyo. Na moja kwa moja sasa twende katika story ya tatu ambayo pia imepata kutrendi katika mitandao ya kijamii. Story hii ni ya kusikitisha kidogo, na unajua kuna vitendo ambavyo vipo Binego katika jamii zetu ambazo serikali mara zote imekuwa ikijitahidi sana kuweza kuvikemea na kuvipiga marufuku, lakini inastaajabisha sana kuendelea kuonekana kwamba bado vinaendelea kufanyika. Watu bado wanaendelea kuvifanya vitendo kama hivyo. Hiki ni kitendo ambacho kimetokea mkoani Mara ambapo mwanafunzi wa darasa la 6 ameozeshwa kwa mzee wa miaka 52. Na sio tu kwamba kuozeshwa kwa mzee wa miaka 52, lakini amekwenda kuwa mke wa tatu. Umeona? Na kwa mahari ya ng'ombe wawili tu. Ng'ombe wawili wazazi basi wameweza kumwozesha binti wa darasa la 6 kwa mzee wa miaka 52. Na mzee ambaye tayari ana wake wawili. Kwa hiyo binti ameenda kuwa mke wa tatu.
Mke wa tatu.
Sasa kitu hiki kimepata kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi wakikemea kitendo hiki.
wengi wakikipiga vita na wengi wakisema kwamba kitendo hiki si cha kiungwana na wala hakikutakiwa kufanyika. Watu mbalimbali wameweza kuandika katika mitandao ya kijamii.
Huyu Emmanuel Sawa anasema afungwe tu maisha hakuna namna. Sasa sijajua anamaanisha nani hapa afungwe, kati ya mzee, yani babake binti alomuozesha, au afungwe yule pale mzee mwenye miaka 52 alipata kumuoa binti huyu.
Hapa nadhani alikuwa anamlenga mzee mume sasa ambaye ameoa, mzee mwenye miaka 52 ambaye ameona aongeze chombo cha tatu.
Mzee. Sasa afungwe kwa kosa gani na kati yeye kaletewa leo?
Lakini yule si ni mwanafunzi, na licha tu ya kwamba kuwa mwanafunzi, sheria bado hajakidhi vile vigezo vya kisheria vya yeye kuwa mke. Darasa la sita ni binti mdogo sana.
Mdogo sana.
Kuwa mke ni kama kumuonea vile.
Sasa hapa kosa ni la huyu mume au ni kosa la wazazi waliokubali kupokea hizo ng'ombe mbili?
Kosa ni la wote, na kuna baadhi ya comment humu ndani watu wameelezea vizuri sana kwamba sio tu mzee ambaye ameoa anatakiwa aweze kuhukumiwa, lakini pia hata wazazi ambao wamepokea mahari pia wanatakiwa waweze kuhukumiwa.
Basi tuendelee kupita na komenti zao watazamaji. Huyu Mama Keirina anasema sukuma ndani hadi walopokea mahari.
Kabisa. Kwa sababu wenyewe ndio wameruhusu hilo swala litokee. Kwa hiyo pia wanatakiwa waweze kuchukuliwa hatua.
Holiness_Peter anasema haya mambo bado yapo na utandawazi huu da
Vitu kama hivi vipo, ukienda ndani ndani huko bado watu wanaendelea kuvifanya.
sana kijijini huko.
Nadhani serikali inatakiwa iweze kuangalia ni kwa namna gani basi vitu kama hivi vinaweza kupigwa marufuku na hatua kali za kisheria zinachukuliwa kwa wale wote ambao wanajihusisha na vitendo hivi.
Elinjex 8991 anasema wanaokosea hapo na aliyekubali kupokea hizo mahali naye akamatwe.
Yuko sawa, lakini Dismas Daudim kutoka katika mtandao wa Instagram yeye ameandika hii nayo iwepo kwenye story moja wapo kubwa duniani. Na ndio maana basi pia hashtag tukakuwekea hii katika miongoni mwa story ambazo zimeweza kutrend bwana Dismas. Mtazamaji, wewe pia unayo nafasi ya kuweza kuchangia ama kutoa maoni yako kutokana na story hizi ambazo unapata kuziona kwenye runinga yako hivi sasa, kutoka katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha hashtag. Nambari za simu ni hizo ambazo unaziona kwenye runinga yako hivi sasa. Unaweza ukapiga simu pia ukatoa comment yako ama ukatoa maoni yako, lakini pia inaweza ikawa ni fursa ya kuweza kutoa taarifa kama huko uliko kuna vitendo kama hivi vinafanyika au la.
Naam, tukaendelea kupita na komenti za watazamaji wetu wengine. Huyu Mahija Maskuzi anasema huyo mzee naye kiranga komo, wake wetu
Wake wawili.
wake wawili bado kenda mtini mjukuu, kenda mtamani mjukuu. Kiranga komo maana yake nini?
Kiranga komo. Ni kama kiranga kimemponza hivi.
Sasa nitakufahamu ile kineno kiranga ili labda tungepata Mzaramo hapa kidogo.
Kiranga komo, tutakao tutafute mtu kidogo kutokea Kisarawe, mtu wa pwani pwani.
Kiranga anamaanisha labda kiherehere labda.
Kielehele sasa kimemponza. Ndio ile kiranga komo.
Aha.
Kwamba kiranga kimemponza sasa.
Komo maana yake aha, wake wawili bado kenda mtamani mjukuu.
Yamemtokea pwani.
Alafu itakaa ni mtu wa Tanga huyu. Masa kenda mtamani.
Kanda mtamani mjukuu.
Kenda mtamani.
Huyu ni Mahija Maskuzi ameandika kutoka katika mtandao wa Instagram.
Itakuwa Itakuwa ndo katika familia za Mamwinyi zile.
Yeye ameandika hivyo. Sawa. Finish underscore mfunzi, yeye pia ameweza kuandika komenti yake na kusema kwamba huyo alijisahau. Huyo alijisahau, mwambie rais wetu yupo. Kwamba pengine alisahau kwamba rais yupo. Sasa anatakiwa afahamu kwamba rais yupo, na tayari tunaona tayari yupo katika mikono ya sheria. Tayari sheria imeweza kufuata mkondo wake.
Mamake Boy 2020 anasema wazee mnataka nini? Mungu nyie. Anahoji, wazee wanataka nini mpaka kwenda kwenye vibinti vidogo? Au ndo ng'ombe azeeki maini. Wana misemo yao vijana.
Kwamba ng'ombe hazeeki maini.
Ng'ombe azeeki maini.
Yaweza kawa ni sahihi ama isiwe sahihi pia. Lakini kitendo ambacho kimefanyika si kitendo kizuri na si kitendo cha kiungwana, kitendo ambacho kinatakiwa kiweze kupigwa vita sana.
Vita ndio.
Tunaona kwamba kuna harakati mbalimbali za wanawake zimekuwa zikifanyika kuweza kuhakikisha vitendo kama hivi vinatokomezwa basi. Lakini hivi sasa pia tunatakiwa tuwe makini sana kwa sababu tunaye rais ambaye pia ni mchapakazi, lakini kubwa zaidi rais huyu ni mwanamke. Sasa vinapotokea vitendo kama hivi, huenda tukawa tunajiweka katika sehemu ambazo si nzuri sana na kuweza kuhatarisha usalama wetu pia.
Hakika.
Na mtazamaji, tuendelee na kupita na yale ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huku tulikuwa tunapatikana live kabisa ama mubashara kule mjini Facebook, Wewe pia unaweza ukaweka comment yako kule Facebook, alafu mambo yakaenda vizuri kabisa, yakaenda bulbul. Lakini kabla ya yote nipate kinywaji kidogo na twende mapumziko mafupi, alafu tutarejea.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya. Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, baada ya kuweza kupoza koo kidogo, tumerejea tena kuhakikisha unapata kuyafahamu yale yote ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Yapo mengi sana ambayo kila siku huwa yanatokea katika mitandao ya kijamii, lakini yale ambayo huwa yanagusa vichwa vya Watanzania na dunia kwa ujumla, hashtag iko hapa kuhakikisha kwamba unapata kuyafahamu yale yote ambayo yanaweza kuongelewa ama kumake headlines katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na sasa twende kidogo mbali.
Mm.
Hii nadhani ina mchanganyiko kati ya nchi ya Kenya na Marekani.
Mm. Marekani ndio.
Ni baada ya taarifa ya aliyekuwa bibi wa rais mstaafu wa Marekani Barack Obama ambaye amefariki dunia katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga Kisumu nchini Kenya akiwa na umri wa miaka 99.
Mm. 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 Mm.
Amepata kufariki, na baada ya kufariki, unajua tayari mtu ambaye akiwa na uhusiano na mtu mkubwa ama mtu maarufu, basi kifo chake pia yeye kinakuwa maarufu.
Mm.
Alikuwa ni bibi wa rais, aliyekuwa rais wa taifa kubwa zaidi duniani, taifa la Marekani. Hivyo kitu hiki pia kilipata kwenda mbali sana katika mitandao ya kijamii, lakini wengi wakiandika, je, rais aliyekuwa rais Barack Obama atarudi Kenya kuja kuweza kumwaga bibi yake ama watasafirisha wapeleke Kenya?
Mm. Bibi yake, na alikuwa ni kipenzi mkubwa bibi yake, na hata ile jina la Hussein limetoka kwa bibi yake pia, la baba ambaye alitoa huyu mama.
Kabisa kabisa. Jina la Hussein jina la baba mzazi wa Obama.
Huyu mama pia ni Muislamu kwa sababu mpaka kufikia asubuhi ya leo nilipata kuona picha mbalimbali zikisambaa kwamba wanashona sanda yake. Kama unavyofahamu mazishi ya Kiislamu kuna sanda ya kiume na sanda ya kike. Kwa hiyo yule bibi alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo alikuwa wamama pale wamekaa chini wanashona sanda ya bibi aliyekuwa rais wa Marekani wa awamu 44 ambao ni Barack Obama, na anaitwa Bibi Sarah Obama.
Barack Obama, Bibi Sarah Obama.
Mm.
Naam, lakini pia rais wa Kenya Uhuru Kenyatta pia ameweza kutoa pole, ameweza kutuma salamu zake za rambirambi kwenda kwa familia ya Bi Sarah Obama.
Mm.
Lakini watu wameandika kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyo kawaida, watu wana uhuru wa kuweza kuandika chochote kile. Watu wameweza kuandika mambo mbalimbali ikiwemo kuhoji pia kwamba je, Rais Barack Obama atarudi kuja kumzika bibi yake nchini Kenya ama watasafirisha au ama ataomboleza akiwa kwenye TV akiangalia kutoka Marekani huko alipo.
Mm. Mm. Hawezi kusafirishwa, bibi atazikwa pale pale Kisumu, Kenya.
Kwa hiyo tumtarajie sasa Obama sasa.
Tumtarajie Obama sasa yeye ndo kuhudhuria mazishi hayo. Naam.
Sawa, tukapite na baadhi ya comment za watu mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii wakiandika Wakitoa maoni yao.
Mm. Mm. Huyu wa kwanza anaitwa Mrs. Alan Teacher, yeye anasema naomba nifaidi maisha kama huyu bibi, mpaka mjukuu amekuwa rais, yeye yupo tu, hakika ni kibali na neema. Huyu bibi
Na kwa hakika
mauti yalimkuta akiwa na miaka 99.
miaka 99.
Alibakisha tu mwaka mmoja kutimiza karne.
Kuna komenti moja huku mbele Binego utapata kuiona. Mtazamaji mmoja ya mtu katika mtandao wa kijamii huku ameandika kwamba ni bora ameishia hiyo hiyo 99 kwa sababu miaka 100 ni mateso.
Kwa angevuka zaidi ya 100.
Bara kwenye mitandao ya kijamii watu huwa wanaandika yale ambayo wenyewe wanaona ni sahihi. Kila mtu ana haki ya kuandika chochote. Kuna watu taarifa zingine huwaga zinakuwa taarifa rasmi sana, mtu ana comment moto. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii huko huwa ni tafrani kabisa.
Huyu mwingine Marina anauliza, kwa hiyo tunazika au tunasafirisha? Anauliza.
Nasafirisha unapeleka wapi?
Bibi atazikwa pale pale Kisumu katika nchi ya Kenya ambapo ndo atapumzishwa bibi yetu huyu, Bibi Sarah Obama.
Sawa, Njoba Official yeye ameandika kwamba bibi nilijua, anasema kumbe ni bibi, nilijua mama yake da. Watu wengine wanajua kuishi jamani. Anyway, RIP Bibi Obama. Yeye ameishia kuandika hivyo miaka 99.
Akimaanisha rest in peace. MD Thompson anasema ni sahihi tu, maana mtu kuishi miaka 100 huko sio kuishi, ni kuteseka.
Ndio huyu sasa nilikuwa nakwambia. Yeye anasema kwamba kuishi miaka 100 sio kuishi, ni kuteseka. Lakini nadhani ni kizazi hiki, tukirejea historia hata katika vitabu vyetu vya dini vinatuambia kwamba wale watu wa zamani wa enzi hizo kina Nabii Nuhu watu wameishi mpaka miaka 900.
Sasa vitu vya dini ndio. Kina Nabii Nuhu hao. Wengine mpaka miaka 1000 na zaidi.
Kwa hiyo lakini sisi umati Muhammad ndo tumeambiwa hapa miaka 60 60 hapa basi.
60. Tukivuka kwingine basi huko ndo zile neema.
Sasa kama hawa wamepata kubarikiwa neema na kikubwa sasa hivi Binego, sababu namna ambavyo dunia ilivyo na maisha jinsi ambavyo yalivyo ni kuomba tu mwisho mwema, mwisho mwema. Unajua unaweza ukaishi sana alafu yale ambayo unayaishi yakawa si sahihi, ikawa ni bora tu ungeondokaga mapema huku.
Mapema tu. Na Stanley David 498 anasema sasa ameshaanza safari ya kuja Kenya kuzika au ndio ataomboleza kwenye TV hapa, akimaanisha Rais Barack Obama.
Barack Obama kwamba vipi atakuja Kenya kuweza kumwaga ama kumzika bibi yake.
Ataomboleza kwenye TV.
Sawa. Chale underscore Majani yamesema ulale salama bibi Afrika uliyetuzalia mtoto aliyekuwa rais mweusi na kuongoza dunia kwa nguvu ya Marekani. Asante mama, Mungu akupe pepo njema, tunakuombea.
Amina.
Sawa, huyo Chale underscore Majani yeye ameweza kuandika hivyo katika mtandao wa Instagram.
Manchori anasema ikiwa Obama ataenda Kenya, Obama atapitia wapi? Na rais hataki watu waingie wala kutoka.
Kenya kule tayari kuna lockdown.
Kuna lockdown.
Sasa basi itabidi asije.
Na ukizingatia ile lockdown imekuwa katika miji mitano ile mikubwa, na mmoja wapo ni Nairobi, na Nairobi ndo kuna uwanja wa ndege wa kimataifa. Kwa hiyo lazima
Kwa hiyo hawezi kufika sasa. Kwa mantiki hiyo hawezi kufika tena.
labda aje kwa basi apitie, ashuke Tanzania afu achukue basi boda pale aingie mpaka Nairobi. Naam. Huyu Mcheka underscore TZ anasema kwa hiyo nyanya atasafirishwa au Obama ndo atajileta? Nyanya akimaanisha bibi hapa.
Bibi na Kiswahili sanifu cha Kenya ni nyanya.
Cha Kenya ni nyanya. Ni cha Kenya peke yake au ni Kiswahili kama Kiswahili tu kwa ujumla?
Nadhani ni Kiswahili sanifu, hata Tanzania pia ni nyanya kipo, lakini sisi wa Tanzania tukitumia bibi kumaanisha kwamba bibi kama bibi inaeleweka, lakini ukiwa Kenya ukisema bibi ni kitu kingine hicho. Mfano ukisema bibi yake Binego, ukiwa katika nchi ya Kenya tunamaanisha kwamba mkewe ama mwenza wake Binego.
Bibi yake Binego, mke wake
Lakini sasa hapo unapata kuona kwamba kama tungelikuwa Kenya, maana tungesema kitu ambacho tungetumia kizuri zaidi watu wangepata kutuelewa ni nyanya yake Obama.
Binego. Tungetumia nyanya yake Obama.
Lakini nyanya yake.
Nyanyake wanasema kama Mombasa, nyanyake.
Sasa ukienda Kenya afu kasema bibi yake Obama, kidogo watu wanapata bibi yake tena vipi?
Wanazungumzia Michelle Obama.
Ukizungumzia bibi yake ukiwa Kenya ni Michelle Obama.
Manake ni Michelle sasa.
Kwa ukiwa kule unasema nyanya yake.
Na hiyo nyanya pia kwa hapa bara ni nyanya tomato, lakini kwa wenzetu wa Zanzibari kule ni tungule.
Nyanya ni tungule.
Nyanya ni tungule. Da, Kiswahili hiki.
Nilipata kuzungumza na mtu mmoja alikuwa Zanzibar kule. Akaniambia niko naenda sokoni. Nikamwambia waenda sokoni kufanya nini?
Ndanunua tungule.
Enda kununua tungule.
Tungule nikawaza ni kifaa cha namna gani, lakini baadaye akaja kunijuza nikaambiwa kwamba ndio hii ambayo wewe unaita nyanya.
Mm. Mm.
Akasema basi kweli Kiswahili kina uwanda mpana wa misamiati, lugha pana, kina misamiati mingi sana.
Ah. Lugha pana, lugha tajiri kabisa. Mm. Na Mroka_Samila anasema tokea mji mdogo Mafinga, rest in peace bibi yetu, sote njia yetu ni moja.
Ama kwa hakika sote njia yetu ni moja kama ambavyo amesema Rokasa Samira.
Mm.
Lakini huyu hapa mwingine ni Abdullahim Mo tu, yeye anasema at this age we thank and celebrate God for her life and years in this world.
Mm.
She has fought her fight, finished her race, and now it's time to rest with her maker God. May perpetual light shine upon her soul. Rest well mama. Kutoka Kenya huyu kaandika kimombo kizuri kabisa ambacho kimekwenda shule.
Amina, amina. Mm. Hii perpetually ndo mazungumzia mkalimani yale.
Ni
Eh.
Hapa ndo unapata kuona nafasi ya mkalimani kubwa zaidi katika ujumbe huu ni anamuombea basi mwangaza huko endapo, lakini pia nafsi yake ipate kupumzika sehemu salama.
Mm. Mm. Kwenda ndio. Hakika.
Sawa, Marina Mary yeye anasema kwa hiyo tunazika au tunasafirisha Marekani? Swali hilo yeye ameweka hivyo, lakini Binego tayari ameweza kutupatia jibu hapa. Huenda akawa tayari yupo kwenye kamati ya familia, maana huwezi fahamu bana, siku hizi hizi nafasi fursa zinatokea, huenda kukuta Binego yupo kwenye kamati kuu.
Mm. Naam. Kama mkalimani ambao pia ni Muhaya mwenzangu alipata pia fursa ya kwenda katika ule marais 10 waliokuwa wanamuaga Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo mimi ni nani mpaka nisihudhurie mazishi haya ya bibi wa Obama?
Mazishi hayo. Kwa hiyo tayari una tiketi ya kuelekea Kenya.
Na tiketi yangu kabisa. Kipindi kikiisha basi nawahi uwanja wa ndege pale JNI.
Basi kila laheri bana, tukutakie tu safari njema.
Amina, amina, amina.
Mtazamaji, kwa heshima na taadhima zote kabisa, tuelekee katika stori ya tano. Stori hii tunaipa heshima kwa sababu ni stori ambayo mpaka sasa ipo katika mitandao ya kijamii. Stori hii imemake headlines kuanzia siku ya leo asubuhi.
Mm.
Hii ni baada ya kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu zaidi na Watanzania wengi kimeweza kufanyika leo na kutimia. Unajua hivi sasa kwa sababu ya kuwepo kwa mitandao ya kijamii, lakini pia kuwepo mambo mengi kuwekwa wazi, Watanzania wengi wamekuwa wakifuatilia mambo ambayo yanafanywa na serikali, mambo ambayo yanafanywa na taifa lao.
Mm.
Tukiachilia mbali msiba ambao tulikuwa nao hivi karibuni, lakini mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kumpata Mama Samia kama rais, lakini pia namna ambavyo ameanza utekelezaji wake, yamekuwa ni mambo ambayo yanafuatiliwa kwa ukaribu mno na Watanzania wengi. Hiyo basi kupelekea hata yale ambayo yanayofanyika katika serikali kupelekea kuweza kutrend ama kumake headlines katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na leo kubwa zaidi ilikuwa ni kupatikana kwa makamu wa rais, ambapo hivi sasa tunavyozungumza tayari rasmi tunaye makamu wa rais ambaye wakati anakwenda bungeni alikwenda kama mheshimiwa waziri au mheshimiwa mbunge kutoka Kigoma, lakini wakati anatoka alitoka na ulinzi akiwa kama tayari makamu wa rais.
Mm. Mm. Akiwa makamu wa rais.
Kuna jamaa mmoja akaandika kule kwamba tusidharauliane, maisha haya, unalala maskini unaamka tajiri.
Unaamka tajiri hakika.
Akaonyesha picha zile akiwa anaingia kama mheshimiwa waziri na akitoka kama makamu wa rais.
Mm. Na ulinzi mkali. Mm.
Ni baada ya muda mchache kuweza kusubiri nani ambaye ataweza kupata nafasi ya kuwa makamu wa rais, na hatimaye leo Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kupendekeza jina ama kuleta jina mbele ya wabunge, jina la aliyekuwa waziri wa fedha na mipango, Bwana Philip Mpango, na rasmi wabunge wameweza kulipigia kura na limepata kura za ndio zote bungeni.
Naam. Mpango. Kwa hiyo hivi sasa tunavyozungumza jimbo la Buhigwe kule Kigoma lipo wazi.
Lipo wazi.
Kwa hiyo nafasi ni yako Mfaume kwenda kugombania kule.
Sasa mimi unajua ili upate nafasi kule lazima uwe kule. Mimi sitokee Kigoma.
Amna, lakini mbona hapa tupo hapa Dar es Salaam hapa wengi sio hapa na ni wabunge.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukapata nafasi kule.
Tunaenda kule, ni fursa tunazitumia tu kama vijana.
Jimbo lipo wazi kwa kweli.
Jimbo liko wazi mpaka sasa hivi.
Jimbo lipo wazi. Tutaangalia namna gani tunaweza kufanya.
Mm.
Lakini hivi sasa sio jimbo tu, hata wizara nyeti kabisa, wizara ya fedha, mambo ya fedha iko wazi pia.
Wizara yenyewe pia iko wazi. Ya fedha, fedha, fedha. Naam. Mm.
Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo mama katika kufanya teuzi zake aangalie teuzi kama teuzi kidogo, mambo yaende kwenda vizuri.
Nyeti hiyo. Unaona unaanza kujipendekeza mapema kwa Mama Samia. Akuangalie kwa jicho la huruma.
Ama Kwa hakika watu wengi sana wameweza kupongeza ufanyaji kazi wa Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni miongoni mwa majukumu yake la pili nadhani baada ya jukumu la kwanza la kuweza kumsimamisha mkurugenzi wa bandari. Jukumu la pili limekuwa ni hili la kuweza kumteua makamu wa rais. Ama kwa hakika ameenda kinyume kidogo na matarajio ya watu wengi.
Bonge la surprise tunasema.
Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kule utapata kukubaliana na mimi mtazamaji, wengi wanasema hawakutegemea kile ambacho kimeweza kufanyika hivi sasa.
Mimi nilitegemea kama jina litakayopendekezwa litatoka hapa Africa TV, labda Muhammad Mdose, Ayubu Mgema, anaweza kama wa rais. Na kuja kushangaa bwana mbunge, waziri wa fedha kabisa anateuliwa, yani hatukumtegemea kiufupi.
Ama kwa hakika mama amejua kuwa surprise wa Tanzania na wengi wamesema sasa suluhu na mipango vitaenda vizuri.
Suluhu na mipango. Huku unapata suluhu, huku unaweka mipango sawa kabisa.
Suluhu imekuja na mpango. Kwa hiyo suluhu imeleta mpango kwa kutuhakikisha basi Watanzania tunafikisha katika ile sehemu salama ambapo tulikuwa tunahitaji kufika.
Asante sana. Mpango. Hakika.
Tukapita na baadhi ya comment za watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii ambapo wengi wameweza kupongeza uamuzi huu ambao umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, lakini kupitishwa na Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huyu wa kwanza Jennifer Jafar Sifuri anasema huyu ndo mwenyewe ataukuza uchumi wetu kwa sababu yeye ndo anazijua channel zote za pesa.
Mwanauchumi huyu ana PhD ya uchumi.
Uchumi.
Kwa hiyo nadhani tutarajie mazuri kutoka kwake, lakini pia anajua kama ambavyo huyu ndugu yetu amepata kuandika, anajua zile nyanja zote za kifedha.
Jennifer Jafar.
Kwa hiyo huenda tutarajie sasa, kwa sababu tayari rais ambaye alimwamini, unajua hayati Dr. John Pombe Magufuli, yeye alimwamini Philip Mpango akamweka katika wizara nyeti, wizara ya fedha.
Wizara nyeti.
Sasa mama amemwamini zaidi, amemweka sehemu kubwa. Kwa hiyo tuna imani kutoka katika uchumi wa kati tutafika katika uchumi wa juu zaidi.
Kubwa zaidi. Naam, Kelvin_CRS anasema hakika rais wetu anatupeleka kwenye Tanzania ya ahadi. Safi sana Mama Samia.
Ama kwa hakika kongole nyingi sana kwa rais wetu kwa maamuzi hayo ambayo amepata kuyafikia.
Ayome DTZ anasema hatimaye wa Tanzania tumepata suluhu yenye mpango. Ulikuwa unazungumza suluhu yenye mpango ndio.
Suluhu yenye mpango imepata kupatikana bana. Sawa, komenti nyingine ni Julius Festo TZA, huyu ni katika mtandao wa Facebook, yeye ameandika huyo ni mtu na nusu, mama kalenga mle mle, hongera mama. Yeye kasema hivyo.
Mrisho Mpingika anasema hamna alitegemea kwa kweli na hatuamini.
Ndio inabidi tuamini sasa. Tayari maamuzi yamepata kufanyika na tayari tunaye makamu wa rais.
Yaani hapa kama ndo kubashiri kila mtu ameingia chaka. Maana kila mtu alika jina lake, bwana huyu, bwana huyu, bwana huyu. Mama kaamka na jina lingine ambapo hatukulitegemea. Hii imenikumbusha katika uchaguzi 2015 ambapo watu walitegemea rais atatoka sehemu nyingine kabisa. Lakini Mheshimiwa Magufuli akaja akatolewa mbali kabisa, tutegemea kabisa kitu kama hiko. Kwa hiyo mama naye kapita mule mule.
Mama naye kapita mule mule. Sawa. Nei_Steve yeye anasema hizi ndo surprise sasa. Sio surprise za kumwagiana maji siku ya kuzaliwa. Ama kwa hakika hizi ndio surprise ambazo zinatakiwa.
Na official_Alaina anasema hata sikutegemea kabisa, haya wanaume tumwafikiria na nyinyi. Wanafujo hawa.
Kwamba tumepata nafasi kidogo ya kufikiriwa hata makamu wa rais. Sawa, sisi tunashukuru sana kwa sababu pia tumepata mwakilishi katika serikali. Kwa hiyo pia si jambo baya, ni jambo jema pia.
Yaani bwana mfalme wa watu wamepewa nchi hii sasa hivi ni wiki ya pili ndio inaenda kuanza, lakini fujo zao kama wamekaa madarakani tangu uhuru.
Kuna kijiklipu kingine pia kinapata kutembea kikimuonesha waziri wa afya hivi sasa, Mama Dorothy Gwajima akiuliza wanaume mko wapi?
Gwajima ndio. Wanaume mpo?
Mpo hapa?
Mbona siwaoni?
Mbona siwaoni? Kwa sasa da imekuwa ni mtihani kidogo kwa watu ambao kidogo wana familia hivi sasa na imani wanakosha vyombo sana huko.
Sana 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 sana.
Wakizungumza kidogo ambia bana sisi tuko busy.
Wanashindwa kusema tu kina Babakia ni kama wanapiga deki sasa hivi.
Ukiuliza unaambiwa tuko busy tunaongoza nchi. Kwa hiyo majukumu madogo madogo haya wanaume wamekuwa wakiyafanya sana.
Naongoza nchi. Naam. African_Smith anasema unalala maskini tajiri mwe anko.
Sawa. Huyu health underscore wellness TZ yeye anasema hii combination nzuri sana. Samia Mpango Majaliwa. Yeye kapongeza, anasema combination moja nzuri sana. Sawa sawa.
Hii kifupi tutaita SMM au MSM. Tuitaje?
Suluhu
Pango Majaliwa.
Kuna mtu ameniambia hapa, amenipenyezea kwamba Suluhu plus Mpango napata Majaliwa.
Mm. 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 Oh, kwa hiyo SMM.
Kwa Suluhu plus Mpango unapata Majaliwa.
Mm. Sasa na Majaliwa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho tuko nacho, ambacho kama Watanzania tunatakiwa tuendelee kujivunia.
Hakika. Mm. Huyu mwingine Michael_Lembo 46 anasema nilijua huyu mzee atakuwa vice president, kama utaki jinyonge. Ni maoni yake huyo.
Yeye anasema kwamba alikuwa anafahamu.
Mm.
Wewe ulikuwa unafahamu kama atakuwa Philip Mpango?
Ah, so, kabisa kabisa. Mimi bwana binafsi nilijua Baba Kiani ndo atakuja kuwa makamu wetu wa rais, lakini imeenda fyongo kabisa yani.
Na wengi karata yao namna ambavyo waliichanga imekwenda vile ambavyo hawakutarajia. Mama amepata kuwashangaza wengi sana, ikiwepo mimi.
Mm.
Nilikuwa napata chai asubuhi huku naangalia kwenye runinga yangu pale wakati linatajwa jina.
Mm. Mm. Analipendekeza mama.
Sikujua kwamba jina litakuwa ni la nani, lakini tayari kwenye akili nilikuwa na ile kwamba pengine fulani anaweza akawa au pengine fulani anaweza akawa, lakini sikujua kama huyu ambaye amepita ndio ambaye jina lake litakuwepo.
Mm. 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 Wewe ulijua ni nani wakati huo? Ni Mpango. Mm.
Umeona? Kwa hiyo alikuwepo kuwepo mwingine, japo pia sikuwa na uhakika, lakini nikasema pengine fulani, pengine fulani.
Mm.
Lakini baada ya kusikia ile nikasema okay. Nadhani mama pia anapita mule mule alikokuwa anapita mzee.
Hizi ndo surprise kama alivyosema alo comment mmoja anasema bwana sio za kumwagiana maji tu. Surprise zingine kama hizi tu vup, zinatokea.
Ndo umeshaambiwa tayari kwamba mziki ni ule ule, kabadilika DJ.
Mm.
DJ yule alikuwa anapiga reggae, huyu sasa sijui anapiga nini.
Kwaito.
Itakuwa kwaito, eh? Sio singeli.
Mm. Hapana, Samia hawezi kucheza singeli yule kwaito.
Sawa, mtazamaji, hayo ni machache miongoni mwa yale ambayo amepata kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na yameweza ku make headlines kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Ukipita huko sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ndio mambo ambayo yanapata kuzungumziwa hivi sasa, ndio mambo ambayo yameweza kushika nafasi kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Na kwa hayo machache ambayo tumekuletea, nadhani tosheka na hayo, lakini leo tunakuongezea kitu kingine kikubwa kizuri sana ambacho hizi ni nukuu. Unajua wapo watu ambao walikuwepo, lakini wapo wengine ambao bado tuko nao, watu ambao wana nafasi kubwa serikalini, watu ambao wana influence kubwa sana katika jamii. Sasa watu hawa huwa wanaweza kutoa maandiko mbalimbali ambayo huwa yanafaa zaidi jamii zetu, na leo hii tumepata kukuletea nukuu tatu kubwa muhimu ambazo tunataka tukuache nazo kwa siku hii ya leo. Na nukuu ya kwanza
Naam, nukuu ya kwanza ni kutoka kwa Mufti Menk anasema you may not be happy now, you may be questioning why things did not happen the way you had planned, but trust me, one day you will look back and be so pleased that thing didn't work out the way you thought you wanted, that because the Almighty always knows best.
hiyo ni kutoka kwake Mufti Menk.
Mm,
Nitarudia kwa umuhimu mtazamaji uweze kuipata kwa uzuri zaidi.
mm,
Inasema kwamba you may not be happy now, you may be questioning why things didn't happen the way you had planned, but trust me, one day you will look back and be so pleased that things didn't work out the way you thought you wanted, that because the Almighty always knows best. Kikubwa ambacho kinaongelewa kwenye nukuu hii ni kadari tunasema.
mm,
Unaweza ukashangaa kwamba kwa nini mambo yako hayaendi vizuri ama hayakwenda vile ambavyo unatarajia, lakini ama kwa hakika Mungu yeye anajua zaidi.
mm,
Ndio maana kuna sababu na kuna hekima na busara kubwa sana katika kile anachokupatia na kile ambacho hakupatii.
mm,
Lakini nukuu ya pili hii ni kutoka kwa baba wa taifa wa South Africa.
mm. Nelson Mandela. Mm. Yeye anasema hakuna kitu kikubwa kama kutoa muda wako na nguvu kuwasaidia wengine bila kutarajia malipo kutoka kwao.
Kuweza kutoa msaada kwa watu bila kutarajia malipo yoyote.
Mm, mm,
Binego, tukamalizie na nukuu ya mwisho ambaye inatufungia hashtag kwa siku ya leo, na hii inatoka kwake Nape Nnauye ambaye yeye anasema kama ambavyo imani huja kwa kusikia, ndivyo ambavyo hofu pia huja kwa kusikia, na hofu ikikomaa huzaa umauti.
mm, mm, mm,
Ni muhimu sana kuchagua unasikiliza nini. Mtazamaji, ni muhimu pia sana kuchagua nini ambacho unakitazama, na hashtag ni miongoni mwa vitu bora ambavyo unatakiwa kuhakikisha kwamba hukosi kuvitazama. Mimi naitwa Ali Mfaume, tukutane tena Jumanne ijayo.
Naitwa Abdul Binego. Mpaka siku nyingine tena, wa ila liqa.